One of the top interviewers in the world. No, that was Museveni. Now Mugabe, the late Mugabe.
Mugabe.
I go, so Mr.
Oh,
Mugabe, as you're leaving Zimbabwe, what is your last message to the people of Zimbabwe? Ilikuwa wakati wa election. What is your last message to the people of Zimbabwe? Akasema, where are they going? Because where are they going? Where are the Zimbabweans going?
Lakini President Museveni pia alisema tu vizuri tu, it's a clear indication. Alisema God sahii ni 88. Mungu amemuongeza 20 more years kwa hii dunia. Sasa 20 more years atakuwa tu sasa yao.
Kwa hivyo Uganda,
For the next 20 years.
Hata kuna haja waende kuvote.
I think Uganda is in a loyal, workable relationship. Nobody is leaving.
Everybody's there to stay.
Kenya, relationship ya Kenya na presidency ni kama bibi mama, bibi daddy. Inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka.
Natoka.
But for akina Uganda, it's a workable marriage. You know who the father is for the rest of your lives. And the father knows that he's with his children for the rest of his lives.
For the rest of his life.
Kenya ni hit and run. Na 10, 10, 5.
Unasema ni president wa Kenya ni hit and run.
Sasa
Unagonga 5 years.
And a left. I'm 10 years and a left.
ngoja kidogo. Sasa President, wacha tuanzie hapa. President Kibaki 10 run. President Uhuru Kenyatta 10 run. President William Ruto 5. Ah, sorry. Ingine
As DrOfwenekeTonight, we distance ourselves
From his words.
from where? Where?
DCI iko wapi? Ngoja kidogo.
Jipeleke. Hapa tu. Si mbali, we are only 2 minutes away from DCI. Yaani niwaambia guys, ni mimi nilisema.
Ni mimi nilisema.
Ni mimi nilisema na ni mimi nilisema.
Wananchi wataamua na tutaamua.
Na mbona ODM mnasikia aibu kukua ndani ya broad based government?
Yes.
Wajaluo.
Unajua we are the enigma of government in Kenya.
Na baba ako ndani.
Sasa unajua hii sijui nikwambie nyuma ya tent.
Ni nini inafanyika kwa chungwa imeanza kuoza?
Ni kama chungwa imeanza kuwa kali. Chungwa imeanza kukua kali. Ina nini, ina mumunya, hiyo kitu inaitwa aje?
Ina munyuma.
Yaani ukikula ndimu, hiyo tamko la sauti sio tamko, tamko la mviringo ya mdomo.
Mviringo.
Ngoje kwanza. Kufanya hivi sio ukikula kitu ambayo ni sio kali.
Mviringo wa mdomo ndio nini?
Ndimu ni nini?
Lemon.
Sukari ni tamu, ndimu ni
Kali.
kali. Aya, sasa inafanya nini mdomo?
Si sawa.
Sawa, in Kiswahili. Sasa hiyo imeanza kufanyia sisi watu ya ODM hiyo kitu.
Ona vile mnababaika.
Si chungwa imekuwa tamu, imekuwa kali.
Imekuwa kali sasa hii. Wacha tuone venye bendera inafuata upepo, penye bendera itasema ndio tutaenda.
Nimeona Matiang'i aliingia. Matiang'i is back. Na mara kwanza ilikuwa wafanye mkutano kwa barabara za Kisii. Lakini wakaona kulikuwa kumejaa kabisa. Wakaingia wapi?
Wakapeleka kwa study.
Gusii Stadium. Alright? Wanasema Matiang'i will be vying against the current president of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Arap Ruto. Na pale sijui rais atawezaje kwa sababu anything inaweza fanywa pale Mazingaombwe.
Juu wako Kisii.
Lakini sisi wenyewe tunajua. Mimi najua, sitasema on camera, lakini tutaangalia pande yenye baba yako.
Unajua nini?
Sasa sinajua tu baba, nikisema hivi sasa si mnaelewa. Sasa tutaangalia baba yako wapi, kama baba yako huku tu nyumbani.
Mko serious?
Tumezoea.
Mmezoea?
Hata haitushtui, haitushtui.
Mezoea.
Najua tu na bado tutatafutwa.
Sasa si baba alikuwa anaenda mwezi wa 6?
And by the way, sorry, last nini
Ama mlisema aje? Si baba alikuwa anaenda kwa Pope mwezi wa 6?
Ai, hiyo mambo ya pop kidogo kidogo iko na hitilafu. Corruption imeingia. Tumepeleka pesa. Sasa ngoja kidogo, one message to His Excellency PK Salasya. Mr. PK Salasya, if you want to be Bejuel, oh, okay, so this is my camera. If you want to work in a very good government, tafadhali kila government lazima mjaluo wako. Sasa tafadhali Mheshimiwa PK Salasya, ukiwa umenini una run for presidency, tafadhali nichukue nikuwe running mate, nikuwe deputy president. Mjaluo kwa bila serikali si serikali.
Mjaluo kama yuko kwa serikali.
Na akinipinga nitasimama pia president mimi. Na nitaanguka na nitafuta tufanye kazi na yeye. Sasa it's either you choose me now or you choose me later.
So wewe na Salasya serikali moja.
Now or later. Na later itakuwa bei kali sana. Sahi at least.
So unataka how much ndio Salasya akubali?
Ukuwe running mate wake.
Yes, 200 million.
Ladies and gentlemen, anytime from now, of course, we'll be welcome. Just waiting for her to do her makeup. Anytime from now, of course, we'll be welcoming in the one and only the DJ Pierre McKenna live on the show. Well, WhatAreThese has declared his interest in being the running mate for PK Salasya, Honorable. And of course, he has also threatened that if he's not picked as the running mate, he's also going to vie himself for presidency.
For presidency. President, WhatAreThese?
Hey.
Hey.